Leo tumekutana kuona jinsi ya kuunganisha idara ya afya kwa umma, idara ya elimu ya afya kwa umma pamoja na tasnia zingine za wizara zingine katika nchi yetu, hasa ikiwa wizara ya michezo na wengine wanaohusika na masuala ya habari. Kikubwa, wananchi wamehamasika sana kuchukua chanjo na wananchi wanaenda wanataka kupata chanjo na wanahitaji kwenda vituoni, kwa sababu kitu kikubwa kinachotutesa sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tufanye haraka kuagiza chanjo zingine kabla hizi hazijaisha, kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana. Lakini kuna tatizo moja ambalo tumeligundua. Ukienda kwenye simu yangu na message zaidi ya 1000, ukienda kwenye simu ya waziri kuna message zaidi ya 2000, wananchi wakiuliza maswali ambayo tayari sisi na wizara ishatolea maelezo yake, wakiuliza maswali mbalimbali wanayotaka kuelewa. Lakini maswali haya ambayo wananchi wamekuwa yakiyauliza ni maswali ambayo tayari miongozo ya wizara imeshaelekeza, ni maswali ambayo tayari Wizara ya Afya imeshaeleza. Tukaja kugundua kuna mahali kunakosewa kwenye mawasiliano. Watu muhimu wa kufikisha ujumbe kwa wananchi wengi hawajashirikishwa vizuri ili kufikisha ujumbe kwa wananchi. Kwa hiyo ndio maana leo tukakutana kwamba pamoja na kwamba idara ya afya ya elimu kwa umma imetoa majarida, Wizara ya Afya kupitia katibu mkuu, kupitia waziri wameshazungumza na kutoa maelekezo mbalimbali, lakini yale maelekezo wakati mwingine wananchi wengi wanaingia inbox na sehemu zingine kuyauliza yale yale. Maana yake ni nini? Kwenye kufikisha huo ujumbe kwa wananchi kumekuwepo na gepu katikati hapo. Kwa hiyo tukaja tukasema tuwashirikishe wadau muhimu ambao watatusaidia sisi kuhakikisha huu ujumbe unafika haraka kwa wananchi, na tukamwomba wenzetu wa Wizara ya Habari na tukamwomba kaka yetu Gerson Msigwa atusaidie tuongoze timu jinsi ambavyo anaweza kutucoordinate kuhakikisha sasa ujumbe unafika kwa watu wengi iwezekanavyo na ujumbe unatengenezwa vizuri akishirikiana na sisi Wizara ya Afya. Lakini ya pili ninaagiza sasa, ili ni agizo idara ya elimu ya afya elimu kwa umma ianze kushirikisha wenzao kila jambo alilolifanya. Waache tabia ya kubeba vitu kama mali binafsi, wahakikishe wanashirikisha tasnia zote husika. Na nimuombe Dr. Ama aanze sasa kuwashirikisha watu wote na wadau wote wanaotakiwa kufanya hii shughuli, na hili ni agizo la waziri wa afya ambalo ameshakwisha kulitoa wakati wote. Lakini ya pili ni waombe sasa, waziri ameshawasiliana na TAMISEMI, ameshawasiliana na wizara zingine. Sasa tunataka kila ujumbe hii timu leo tulioiunda, kila ujumbe utakaotengenezwa na waziri wa afya, ujumbe utakaotengenezwa na naibu au waziri wowote unaogusa maswala ya afya na swala la chanjo na maswala mengine yanayohusu tatizo la COVID-19. Ujumbe huo ukisemwa hapa Dodoma, watumie mashinari tulizonazo zifike kwa wakuu wa mkoa ujumbe huo huo, wakuu wa mikoa washushe wilayani na wakuu wa wilaya wasimamie kuhakikisha redio za maeneo husika zinarusha ujumbe huu, na idara ya habari ya Wizara ya Afya ihakikishe inashirikiana na TAMISEMI, inashirikiana na Wizara ya Michezo kuhakikisha huo ujumbe sio tu unasemwa unaishia kwenye vyombo vya habari vile vya kitaifa, lakini wanakwenda kushirikiana na wakuu wa mikoa, wanakwenda kushirikiana na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwenye local radios, redio za maeneo husika, jumbe hizo zinaenda kwenda. Kaka yetu Gerson Msigwa, wenzetu wa Wizara ya Habari watatusaidia ujumbe huu uende kwenye vyombo ambavyo vitafikisha ujumbe mbali zaidi. Watatusaidia ujumbe huu uende kwa waandishi habari ambao wakipeleka ujumbe unawafikia watu wengi. Watatusaidia ujumbe huu uende kwa bloggers ambao wakipewa habari hii inafika kwa watu wengi. Watatusaidia kutumia watu ambao wako chini ya Wizara ya Habari na wengine ambao wako coordinated chini ya Wizara ya Habari ambao wakipewa ujumbe wowote utawafikia watu wengi.
Idara ya Habari Maelezo tuko tayari kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Ametaka tuongeze nguvu kwenye utoaji wa elimu na uhamasishaji wananchi kujikinga na kupokea chanjo ambazo zinaendelea kutolewa nchi nzima.
Zoezi linakwenda vizuri na sisi idara ya habari pamoja na maafisa habari wote wa serikali sasa tujielekeze kwenda kufanya hii kazi kwa nguvu zaidi. Najua tumefanya kwa kiasi, lakini tuongeze nguvu zaidi, na ningependa kuomba vyombo vya habari pamoja na kazi kubwa ambayo imefanyika tangu zoezi hili limeanza, basi kwa sasa tutakuwa na msukumo zaidi wa kupeleka taarifa hizi, kupeleka ufafanuzi mbalimbali ambao wananchi wanahitaji na kujibu maswali ambayo yanatolewa kutoka sehemu mbalimbali. Tuondoe upotoshaji na uchochezi unaofanyika ili Watanzania waweze kupata haki yao ya kupata chanjo. Watanzania waendelee kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa huu wa korona upo, ugonjwa huu unaua na Watanzania wenzetu wanaugua na wanapoteza maisha. Kwa hivyo niwaombe vyombo vya habari tushirikiane kwenye jambo hili, lakini pia maafisa habari wote wa wizara, wa taasisi, wa idara, wa mikoa, wa halmashauri, sasa tuichukue hili kama jambo la dharura na tuende kwa nguvu kubwa zaidi ya ile ambayo tumeifanya kuhakikisha wananchi wanapata taarifa zilizo sahihi na hawalishwi upotoshaji ambao unafanywa na baadhi ya watu kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Tuko tayari kwa kazi hii na tuna uhakika kwamba kazi hii itafanyika vizuri na wananchi watapata kila taarifa ambayo wanahitaji kwa wakati huu.